Prepositions, viunganishi. Prepositions, viunganishi. Ndiyo, ninakukaribisha tena katika mfululizo wetu wa somo zuri kabisa la viunganishi, na hii ikiwa ni sehemu ya 15. Ndiyo, ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi ningependa kukualika uwe mmojawapo wa wanadarasa wengi ambao wanafaidika kujifunza Kiingereza kupitia chaneli hii, na unaweza kuwa mmojawapo wa wanadarasa hao ndani na nje ya Tanzania kwa kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe, na kisha ukifuatia na ile alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, basi utakuwa tayari umekwisha kujiunga na darasa hili zuri kabisa linalofundisha Kiingereza cha Tanzania. Basi wakati ukiwa unafanya hivyo, tutakuwa tukiendelea na yaliyomo kama ifuatavyo. Prepositions, viunganishi. Prepositions, viunganishi. Different from, tofauti. Different from, tofauti. Ndiyo, unapotaka kusema tofauti kwa Kiingereza tunasema different from, yaani ikiwa na maana ya tofauti. Tofauti ni kwamba ni pale ambapo kunaweza kukawa na vitu viwili, watu wawili au chochote kile ambacho kinaonekana kwamba kiko katika makundi makubwa mawili, lakini kati yake hivyo vitu kunakuwa na utofauti, yaani kimoja kinakuwa hakilingani na kingine na kingine kinakuwa hakilingani na kile kingine. Inawezekana ni kwa ukubwa, kwa uzuri au kwa namna iwayo yoyote ile, yaani kunakuwa na utofauti, yaani kunakuwa na hali ya kuto kulingana baina ya hivyo vitu viwili, ndipo tunasema tofauti au different from, ikiwa na maana ya utofauti. Na kwa kuchambua kiunganishi hiki, basi twende tukaangalie mifano michache hapo chini ili kuweza kusogea kabisa katika ile maana halisi ya utofauti kama ambavyo kiunganishi kinasema. Mfano wa kwanza, my book is different from yours. Kitabu changu ni tofauti na chako. My book is different from yours. Kitabu changu ni tofauti na chako. Ndio, huyu jamaa alipokuwa na mwenzie maeneo fulani wakitembea, alirudi katika ufahamu wake akatafakari kwa habari ya kitabu chake baada ya kuwa amekiona kitabu cha mwenzake. Ndipo akaamua kufunguka na kumwambia, kitabu changu ni tofauti na chako. Inawezekana ni kweli kitabu chake kilikuwa tofauti na chake. Yumkini rangi ya kitabu chake ilikuwa tofauti na rangi ya kitabu cha mwenzie, au yumkini kitabu chake kilikuwa ni kipya na cha mwenzie kilikuwa ni kikuukuu, au maudhui yaliyoko ndani ya kitabu cha kwake yalikuwa ni tofauti na yale yaliyo katika kitabu cha yule mwenzie. Ndiyo maana akamwambia my book is different from yours, akiwa na maana kitabu changu ni tofauti na chako. Twende tukaangalie mfano wa pili. London was different from most European capitals. London ilikuwa ni tofauti na miji mingine ya Ulaya. London was different from most European capitals. London ilikuwa tofauti na miji mingine ya Ulaya. Jamaa alikuwa anatoa historia. Inawezekana alikuwa ameingia Ulaya zamani hizo, alikuwa ameingia Ulaya kipindi hicho na akawa ametua katika lile jiji la London.
Na alipokuwa katika maeneo yake sasa, alipokuwa anaizungumzia Ulaya, basi akakumbuka zamani zile, akasema wakati ule London ilikuwa haifanani kabisa na miji mingine ya Ulaya ukilinganisha na sasa, kwamba aliiona London iko tofauti kabisa, ilikuwa tofauti kabisa na miji ya Ulaya wakati miji mingine ya Ulaya wakati huo. Ndio maana akasema London was different from most European capitals, kwamba London ilikuwa tofauti kabisa na miji mingine ya Ulaya ukilinganisha na wakati wa sasa. Twende tukaangalia mfano ule wa tatu. Our house is different from yours. Nyumba yetu ni tofauti na nyumba yenu. Our house is different from yours. Nyumba yenu ni tofauti na nyumba yetu. Ni dogo huyo alikuwa anaongea na mwenzio akiwa barabarani, wanatoka sokoni kununua mambo fulani, akawa anamwambia kwamba nyumba yetu sisi ni tofauti na nyumba yenu. Kama ambavyo tunafahamu mijengo siku hizi inajengwa kwa namna ile ya tofauti tofauti, kwani wavumbuzi wataalam wa masuala ya ujenzi majumba na mifumo mizima bwana inayohusiana na masuala ya housing, yani kukaa kwenye nyumba, wamekuwa wakiibuka kwa mitindo ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo asilimia kubwa nyumba mjini hata vijijini pia hazifanani. Nyumba zinatofautiana. Kuna nyumba zenye ubora na wa hali ya juu, kuna nyumba za kawaida na zile nyumba ambazo zina kiwango cha chini kabisa. Kwa hiyo huyu bwana mdogo inawezekana nyumba yao ilikuwa na kiwango cha namna ile ambayo hakifanani na nyumba ya rafiki yake pale. Akaamua tu kufunguka na kumwambia our house is different from yours, akiwa na maana kwamba nyumba yetu ni tofauti na nyumba yenu. Inawezekana ya kwao ilikuwa ni nzuri zaidi au ya kwao ilikuwa mbaya, na akawa anamwambia yule mwenzio kwamba huwezi ukalinganisha kwa sababu nyumba yetu na ya kwenu hazifanani, ziko tofauti kabisa. Hebu twende tukaangalia ule mfano wa nne. His wife is different from yours. Mke wake ni tofauti na mke wako. His wife is different from yours. Mke wake ni tofauti na mke wako. Akiwa katika mazungumzo na kumkemea vikali kwamba asizungumze kwa habari za mke wa jirani yake, huyu jamaa akawa anamwambia ukweli kwamba mke wa yule jirani yako ni tofauti kabisa na mke wako. Inawezekana ni tofauti katika uzuri, inawezekana yuko tofauti katika tabia, inawezekana ana hali ya utofauti, mkini ameenda shule zaidi kuliko mke wa jamaa yake anayezungumza naye hapo. Kwa hiyo ilibidi tu afunguke kwa kile ambacho alikuwa wanakijadili, amwambie ukweli kwamba mke wake ni tofauti na mke wako, yani his wife is different from yours. Tuangalie mfano ule wa tano. Your car is different from my car. Gari yako ni tofauti na gari yangu. Your car is different from my car. Gari yako ni tofauti na gari yangu. Jamaa hakusita kumueleza ule ukweli kwamba gari yako ni tofauti na gari yangu, kwamba gari yako wewe ni nzuri na pia ni ya gharama, huwezi ukalinganisha na gari yangu ni ya kawaida, hata gharama yake ni ya kawaida tu. Ndio tunafahamu naam, katika mpango mzima wa masuala ya vyombo vya usafiri kusafiria, tunapozungumzia magari, kama Japani amekuwa akileta akitoa kila modeli. Kwa hiyo magari kwa kweli yamekuwa yakitofautiana, kila mtu ananunua gari kulingana na uwezo wa mfuko wake. Kwa hiyo huyu jamaa aliamua kufunguka kwa jamaa yake, akamwambia kwamba gari yako ni tofauti na gari yangu. Inawezekana hata wewe ya kwako ni tofauti na ya jamaa yako. Inawezekana ya kwako ni ya kiwango cha chini au ya kiwango cha juu ukilinganisha na rafiki yako, au ya rafiki yako ni ya kiwango cha juu zaidi kuliko ya kwako. Anasema your car is different from my car, yani gari yako ni tofauti na Gari yangu. Kumbuka tunazungumzia kiunganishi kinachosema different from, yani tofauti. Hayo ndiyo maudhui yetu au hayo ndiyo yaliyomo ndani ya somo letu kwa siku hii ya leo. Na usiondoke katika smartphone yako wala usitoke katika laptop yako, kwani kumbuka kazi yangu ni kukuandalia na kukuletea vile vitu ambavyo unavihitaji, yani vile vitu ambavyo ni adimu kabisa, ambavyo havipatikani katika channel nyingine yote isipokuwa channel hii. Baki pamoja nami, kwani na mambo mazuri zaidi ambayo yanaendelea hapo mbele. Jifunze Kiingereza kwa WhatsApp kwa gharama nafuu kabisa, yani shilingi za Kitanzania 35,000 kwa mwezi. Kujiunga katika darasa hili la Kiingereza kwa njia ya WhatsApp, unaweza kutuma ujumbe kwa kupitia namba hizo hapo juu unaosema unahitaji kujiunga na darasa hili la Kiingereza kwa njia ya WhatsApp, na utapata majibu ndani ya masaa 24. Kumbuka, kozi hii ni rahisi na ni kwa ajili ya wale wote ambao wanahitaji kuanza kujifunza Kiingereza, yani ndio wanaanza kabisa, yani beginners ambao hawajui kuhusiana na lugha ya Kiingereza na wanataka kuanza kujifunza lugha hiyo ili kuweza kuitumia katika mawasiliano kwenye maeneo mbalimbali. Ni fursa ambayo imejitokeza kwako, unaweza kuitumia na ni ndani ya miezi 3 tu utakuwa una uwezo wa kuwasiliana kwa lugha ya Kiingereza. Nyote mnakaribishwa. Ni fursa kwa kila mmoja, ni fursa kwa watu wote. Kumbuka, usajili katika kozi hii utaanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2022. Changamkia fursa hii, imekuja kwa ajili yako. Naam, Learn English with Baraka kwa matokeo yaliyo bora zaidi, yani jifunze Kiingereza na Baraka kwa matokeo yaliyo bora zaidi. Ndiyo, lilikuwa tangazo la kukusogeza kabisa na karibu kabisa na mafunzo ya lugha ya Kiingereza. Yaani kwamba unaweza ukaenda mbali zaidi kwa kutaka kuwahi kufika au kupokea mafunzo na kuwa mtumiaji wa Kiingereza kwa haraka zaidi. Yaani mafunzo ya Kiingereza kwa njia ya WhatsApp. Ni tangazo hilo basi usilipuuzie, na ukiona kwamba una haja ya kufanya hivyo, basi kwa namba ambazo zimewekwa pale unaweza kupiga simu na kufanya mawasiliano, na gharama ni nafuu kabisa kama ambavyo zimeelezwa pale. Lakini nilidokezwa kwamba pia mtu akitaka hata kulipia kwa siku anaweza akalipa shilingi 1500 akawa anapata huduma hiyo ya mafunzo kwa siku. Kwa hiyo nyote mnakaribishwa. Ni kazi yetu, ni jukumu letu, ni uwajibu wetu kuhakikisha kwamba yoyote anayetaka kujua Kiingereza basi anajua kwa namna ile ambayo inapasa. Ndiyo kazi tulionayo. Karibuni sana na nikurudishe darasani tuweze kuendelea na kipindi chetu. Asante sana. Disappointed by, katishwa tamaa. Disappointed by, katishwa tamaa. Ndiyo, tunaposema kukatishwa tamaa ni hali ile ya mtu anapokuwa anafuatilia jambo fulani. Inawezekana ikawa ni masomo, inawezekana ikawa ni shughuli yoyote ile ya muhimu ambayo imempasa kuifuatilia ili akiifanikisha aweze kufika hatua fulani hivi katika maisha yake. Lakini akiwa katika safari hiyo ya kufuatilia mambo hayo, katikati anakutana na vikwazo, Vikwazo wanaweza wakawa ni jamaa, ndugu, rafiki ambao kwa namna moja au nyingine wanampa maneno ambayo hayampi nguvu ya kuendelea kufuatilia jambo lile au kukaa katika mtazamo wake katika swala lile. Na anapofikia hali ya kuanza kuzembea au kurudi nyuma kuhusiana na kufuatilia swala alilokuwa analifuatilia, hicho kitendo ndio tunaita kukata tamaa au kukatishwa tamaa, yani kuacha au kupoteza uwezo na ile nguvu ya kufuatilia swala fulani ambalo ulikuwa unalifuatilia kwa nguvu, yani kupunguza monkali katika kufuatilia jambo fulani na kuanza kuondoa mawazo yako kwenye lile jambo na kuanza kufuatilia mambo mengine mapya zaidi. Hiyo inaitwa kukata tamaa au kukatishwa tamaa na jamaa, wakakuondoa katika nguvu ile na kusababisha mawazo yako yageuke nyuma na kuanza kufikiria mambo mengine na kuachana na swala ambalo ulikuwa unalifuata kwa ajili ya kupiga hatua nyingineyo katika maisha. Ndio tunasema disappointed by, yani katishwa tamaa. Ni kiunganishi hicho. Basi fuatana pamoja nami katika mifano kadhaa hapa chini ili kuweza kukichambua kiunganishi hicho kiundani zaidi. Mfano wa kwanza, Amina was disappointed by the low mark she got in the test. Amina alikatishwa tamaa na alama za chini alizozipata katika jaribio. Amina was disappointed by the low mark she got in the test. Amina alikatishwa tamaa na alama za chini alizozipata katika jaribio. Amina ni mwanafunzi huyo. Naam, katika kipindi ambacho akiendelea na masomo yake, basi mwalimu wao kuna jaribio aliwapa, test aliwapa, sijui ilikuwa ni ya hesabu hiyo, sijui ilikuwa ni ya physics, sijui ilikuwa ni chemistry au ilikuwa ni mathematics, mimi sifahamu. Lakini katika jaribio hilo Amina alipata alama za chini. Kitendo cha kupata zile alama za chini basi kilimkatisha tamaa, yani kilimuondolea tumaini. Yumkini katika somo hilo pekee alilopata alama za chini. Nafahamu sana wanafunzi wengi, hata mishakuwa mwanafunzi, unakuta ukiwa katika ile jaribio la hesabu basi ukapiga 8 ya 100, unakuta somo ulipendi kabisa. Au katika somo la Kiingereza mwalimu kaleta testi ukapata 12 ya 100, basi moja kwa moja unakuwa disappointed na kutokulipenda kabisa lile somo. Ndicho ambacho kilikuwa kimemtokea Amina. Ndio anasema Amina was disappointed by the low mark she got in the test. Yani Amina alikuwa amekatishwa tamaa kabisa na alama za chini alizopata katika jaribio lile la hesabu. Ina maana hesabu zikaanza kuondoka taratibu kwenye kichwa chake, akaanza kusema kwamba mimi kichwa changu sio cha hesabu. Wanafunzi, acheni upumbavu, hakuna chochote ambacho ni kigumu. Kitu chochote kile ambacho una nia nacho lazima ukifanyie kazi. Vyote ni rahisi, lakini inachotakiwa ni kujitoa kwa bidii kufanya, ni kusoma, kusovu. Mwisho wa siku utakuta kila kitu kinakwenda vile ambavyo inapasa. Hebu twende tukaangalia ule mfano wa pili. She was disappointed by the weather condition. Alikatishwa tamaa na hali ya hewa. She was disappointed by the weather condition. Alikatishwa tamaa na hali ya hewa. Hakujua kwamba mkoa wa Iringa, yani nyanda za juu kusini, ni tatizo, kwamba majira ya kuanzia mwezi wa 5 kuendelea mpaka mwezi wa 10 kule huwa kunakuwa na baridi kali. Akadhani kwamba amepata sehemu ya makimbilio kwa ajili ya mapumziko yake, lakini kile alichokuwa akikitarajia akakuta ni tofauti kabisa. Alipotua ndani ya mkoa huo, hey, kukicha asubuhi ni baridi, utazani imetumwa. Basi hali ile ya hewa ikaanza kumkatisha tamaa na kuonyesha kwamba mapumziko yake hayo aliyokuwa nayo na kuchagua kuyafanyia kwenye mkoa huo yanakwenda kushindikana kutokana na hali ya hewa ya baridi kali. Ndio maana anasema hivi, she was disappointed by the weather condition. Alikatishwa tamaa na hali ya hewa. Naam, ukiwa na jambo lako umekwenda mahali, tafadhali sana, hali ya hewa unatakiwa kuizoea, lazima ujizoeshe.
Tuache umamamama, yani hali ile ya kuzoea mazingira fulani fulani tu, kwamba wewe huwa hukai kwenye mazingira mengine, umezoea yale ambayo umeyazoea. Hakika ukiwa mtu wa namna kama hiyo, mafanikio kwako au mafanikio katika maisha yako sahau, kwa sababu yoyote aliyefanikiwa katika maisha au katika jambo lolote hakuweza kuangalia mazingira. Ina maana popote alikwenda alijitoa sadaka, ndiyo akafanikiwa. Kwa hiyo hali ya hewa isiyo sababu ya kurudisha nyuma katika kufuatilia mambo yako. Hebu twende tukaangalie mfano ule wa tatu. Maria will be disappointed by the high price of foods. Maria atakatishwa tamaa na bei kubwa ya bidhaa. Maria will be disappointed by the high price of goods. Maria atakatishwa tamaa na bei kubwa ya bidhaa. Ni washikaji hawa walikuwa wanajadili ya kulikuwa na mpango mzima wa function fulani mahali fulani, lakini hawa washikaji washapita mjini na kuwa wamefanya quotation, wakagundua kwamba zile bidhaa au vitu ambavyo wamekuwa wakivinunua mara kwa mara na kuviandaa katika function zao ambazo wamekuwa wakizifanya mara kwa mara, ile bei ilikuwa imeongezeka kama robo hivi, yani imepanda kutoka pale ilipokuwa imeongezeka kama robo ya bei ile ya kawaida. Kwa hiyo na yeye ambaye ndiye tunasema kwamba ndiyo kila kitu katika timu yao, yani Maria, wakawa wanamzungumza kwamba akifika kule akikuta ile bei imepanda, basi bei ile ambayo imepanda na kuwa kubwa inaweza ikamkatisha tamaa, lakini hakuna namna, maisha yanakwenda, huwa yanapanda pia huwa yanashuka. Unapokuta malighafi unayofanyia mambo yako ya muhimu ili kuwafikia wateja wako imepanda bei, basi na wewe unakwenda kupandisha bei bidhaa zako baada ya kuzitengeneza. Wakiuliza unasema bidhaa au malighafi ya kufanyia mambo haya imepanda bei, na ndio maana na mimi ninapandisha bei, lakini sio kukatishwa tamaa. Wajasiriamali mnaoanza, acheni ujinga huo wa kukatishwa tamaa na bei ambazo zinakuwa kubwa. Unatakiwa kuingia, hata ukipigwa mtaji wako wote ukapata hasara, nenda kaangalia namna nyingine ya kusimama, na mwisho wa siku utafanikiwa. Ndio maana anasema hivi, Maria will be disappointed by the high price of goods, kwamba Maria atakatishwa tamaa na bei kubwa ya bidhaa. Songa mbele, fanya biashara zako, nunua kwa bei kubwa, nawe nenda kapandishe bei. Twende tuangalie ule mfano wa nne. Teachers was disappointed by the examination results. Walimu walikatishwa tamaa na matokeo ya mtihani. Teachers was disappointed by the examination results. Walimu walikatishwa tamaa na matokeo ya mtihani. Ni baada tu ya matokeo ya ule mtihani kutoka, walimu walipoyaona, ulikuwa ni mtihani ule wa mwisho wa kidato cha nne sijui, au ulikuwa ni ule wa darasa la saba sijui. Walipoona matokeo wakakatishwa tamaa, kwani inaonekana wanafunzi wengi zaidi walikuwa wamefeli tofauti na vile ambavyo walikuwa wametarajia. Wakakatishwa tamaa. Niwatie moyo walimu kwamba hamna sababu ya kukata tamaa. Kazi yenu mnaifanya kwa uwaredi na kwamba mmekuwa mkijitoa kufundisha kwa nguvu zote. Taaluma yenu ya ualimu mnaitumia vizuri katika madarasa. Lakini kumbuka, wewe unafundisha, unafuata syllabus, unafuata kitabu, unafuata mtaala na utaalamu wote wa elimu yako ya ualimu kuachilia madesa kwa watoto hawa. Lakini tu nikukumbushe kwamba anayetunga mtihani sio wewe, ni mtu mwingine. Na mtoto anapoingia katika chumba cha mtihani, hakika hatarajii asilimia amekutana na mambo ya mwalimu, basi anakutana na vitu ambavyo mtu mwingine ameviachilia pale. Kwa hiyo inakuwa kazi ni kwake kupambana, kutumia ufahamu mwingine, kutumia maarifa mke, kisha anakabiliana na ule mtihani. Kwa hiyo hamna haja ya kukata tamaa. Kazeni buti, endeleeni kufundisha, tafuteni nyenzo na mbinu mbalimbali za kuwafanya watoto wenu watoke vizuri katika mitihani yao na shule zenu kuwa katika hali nzuri zinapotazamwa na jamii na kuwa za kuvutiwa kwa watu na wazazi wengi kupenda kuwaleta katika shule hizo. Anasema teachers was disappointed by the examination results. Walimu walikatishwa tamaa na matokeo ya mtihani, yani teachers was disappointed by the examination results, yani matokeo ya mitihani yalikuwa yamewakatisha tamaa. Walimu msipate tabu, kazeni abuti. Naam, hiki ni kiunganishi chetu cha mwisho ambacho kitakuwa kikitufungia somo letu kwa leo, yani disappointed by, ikiwa na maana ya katishwa tamaa. Basi napenda kukukumbusha kwamba usisahau kulike, yani kupenda au kudislike, yani kutopenda, maana unaweza ukawa umependa fundisho au hujalipenda. Basi ukiwa umependa unagonga like pale, na kama hujapenda usisite gonga dislike. Lakini vile vile nikukumbushe usiache kuweka comment zako, kwani mara zote huwa nasema kwamba siwezi kwenda peke yangu, ili niweze kusonga mbele lazima niwe na watu, na watu wenyewe ni wewe. Comment zako zitanifanya kusoma zaidi na kuchimbua zaidi, kutafuta vitu vilivyo vizuri zaidi kwa ajili ya kukuletea. Usisite, hata kama una neno lililo dogo sana, wewe sema tu, mimi nitalifanyia kazi, kwani kwa neno hilo naamini mambo yatakuwa mazuri zaidi hapo mbeleni. Lakini pia usisahau kuwashirikisha ndugu, jamaa na marafiki kupitia mitandao ya kijamii kama vile WhatsApp, Facebook pamoja na Twitter na mitandao mingine ya kijamii, ili na wao wakapate kujua kwamba ndani ya Tanzania iko chaneli maarufu sana ambayo inafundisha Kiingereza cha Tanzania, yani Kiingereza cha Tanzania, wala sio cha Uingereza, sio cha Marekani, wala sio cha Afrika Kusini, bali ni Kiingereza kile kile cha Tanzania, ili na wao waweze kujiunga na wanadarasa wengi ambao wanafaidika katika mafunzo haya ndani na nje ya Tanzania. Naam, nikutakie wakati mwema, pia nikutakie usomaji mwema. Tukutane tena katika kipindi kinachokuja. Asante sana. Ni Baraka Editors and Translators, yani wahariri na watafsiri. Ni wahariri na watafsiri wa maandiko na vitabu vya aina mbalimbali kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Ni habari njema kwako wewe ambaye unajishughulisha na mambo ya uandishi pamoja na vitabu vya aina mbalimbali. Yaani ikiwa ni mtu unayetunga maandiko na ni mtu ambaye unaandika vitabu vya aina mbalimbali, ikiwa na maana kwamba vitabu vile vya dini au vitabu vya mafunzo yoyote ya kawaida, naam, na ukawa unahitaji huduma ya uhariri au utafsiri au ukalimani wa vitabu hivyo kutoka lugha ya Kiingereza kwenda lugha ya Kiswahili au kutoka lugha ya Kiswahili kwenda lugha ya Kiingereza, na jibu lako la kutafsiri au kukalimani vitabu vyako au maandiko yako limekwisha kupatikana. Ni Baraka Editors and Translators, yani wahariri. Wanafanya kazi ya kuhariri pamoja na kutafsiri vitabu na maandiko kwa ubora wa hali ya juu. Naam, unaweza kuwasiliana nao kwa kutumia namba hizo hapo juu. Unaweza kupiga, pia unaweza kukutana nao kwa namna ile ya WhatsApp. Naam, kwa maelezo mengine zaidi basi utakutana nao katika mawasiliano hayo. Nyote mnakaribishwa, ni fursa kwenu ambao mlikuwa mnapata tabu na shida sana katika taaluma hii ya uhariri ndani na nje ya Tanzania. Karibuni nyote, huduma ipo ndani ya masaa 24. Kumbuka ni Baraka Editors and Translators, yani wahariri na watafsiri. Ni jibu la mafanikio ya kazi zako.